Ukisoma hapo vizuri utaona kuna vitu viwili unaandika. Kuna kitu cha kwanza, andika ilivyo vema na kupendeza. Kwa hiyo andika kama namba ya Kirumi 1, andika sentensi inasema ilivyo vyema na kupendeza. Kwa hiyo kumbe jambo la kukaa pamoja, jambo la umoja linafanyeje? Linapendeza. Alafu kumbe ni nini? Ni vema. Kwanza sisi mahali hapa tunataka tuwe na umoja na pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ni vema na inapendeza. Lakini jambo la pili ukilifuatilia utaliona linasema hivi, ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Sasa mimi hapa nataka tuzungumzie ndugu. Ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ndugu. Hivi sisi ni ndugu sio ndugu? Kuna ndugu wa damu, kuna ndugu wa kiroho ambao mnaunganishwa kutokana na kuokoka. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Mwambie mwenzako wewe ni ndugu yangu. Mwambie hata kama sifahamu kwenu ulikotokea, mimi ni ndugu yako. Mwambie sasa kama mimi ni ndugu yako, natakiwa niwe na umoja na wewe, na vile vile niwe na pamoja na wewe. Sasa baada ya hapo anazungumzia pamoja na umoja. Tunaposema umoja, maana yake ni muunganiko. Tunaposema umoja, maana yake ni muunganiko. Kwa hiyo sisi mahali hapa tunataka tuwe na nini? Na muunganiko. Kila mtu awe na muunganiko na mwenzake. Sisi sote tuwe na muunganiko, tushikamane. Ndio maana ya nini? Ya umoja. Sasa yako mambo ambayo yanaweza kutupelekea sisi tushikamane. Mwambie mwenzako tunatakiwa tushikamane.